Mtazamaji wa SNADAREAL TV, SNADAREAL TV tulikuahidi kukuletea kila tukio na watu wote waliopo hapa. Nimekutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, yeye atajitambulisha na anatoka wapi. Heshima yako mkuu.
Ikurudie na wewe.
Mkuu, watu kwanza wanapenda Watanzania wakufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Gift Msuya, mkuu wa wilaya ya Chamwino, Dodoma.
Habari ya Dodoma?
Dodoma ni kwema, tunashukuru Mungu.
Awamu ya sita tunaona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaenda vizuri kupitia elimu, afya, miundombinu na kadhalika, mpaka utalii umefunguka sasa. Hiyo Watanzania leo wako kwenye tukio kubwa ambalo baadhi ya watu hawako upande wa kushoto na wengine wako upande wa kulia kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Kwako Mheshimiwa Gift, unaizungumziaje?
Kwanza mimi nafikiri leo ni siku ya furaha kwa sababu viongozi wetu wanapata nafasi ya kuwaeleza wananchi ukweli uliopotoshwa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuweza kuwaeleza wananchi ukweli wa jambo lenyewe lilivyo na uhalisia wake, ili waweze kuepushwa na upotoshaji mkubwa ambao unaendelea katika majukwaa mbalimbali.
Watu wa Dodoma Chamwino wanazungumziaje uwekezaji wa bandari?
Watu wa Dodoma Chamwino wanatambua uwekezaji ni maendeleo, uwekezaji ni kukuza uchumi wa taifa, uwekezaji ni kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo 100% wanakubali uwekezaji wa bandari kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Hali ya maendeleo awamu ya sita inafanya mapinduzi, inavunja rekodi ambazo zilizowahi kutangulia tunaambiwa. Na Chamwino vipi?
Unajua uongozi ni hatua. Hatua ya kwanza ilifanya ikafikia kiwango chake, hatua ya pili hivyo hivyo, mpaka leo hatua ya sita tunaendeleza pale ambako walituachia waliotangulia.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana na wewe.